Wananchi wa Kilwa Kivinje na wilaya ya Kilwa wameingiwa na taharuki baada ya shirika la umeme wilaya ya Kilwa TANESCO kukata umeme katika hospitali ya wilaya hiyo maarufu kwa jina la Kinyonga kutokana na kutolipwa kwa deni, huku jenereta la dharura likiwa limeharibika. Mwanahabari wetu Abdul Aziz Ahmed kutoka Lindi, Tanzania ameandaa taarifa inayosomwa hapa studio na Said Kilumanga.
Wakizungumza na Channel 10 kufuatia uwepo wa tatizo hilo na kusababisha wagonjwa kushindwa kupata vipimo na baadhi ya upasuaji, baadhi ya wananchi hao wameiomba halmashauri na serikali kutatua tatizo hilo baada ya kukatiwa kwa kutolipa shilingi milioni 23 zinazodaiwa.
Mategemeo yetu, mtu mgonjwa anatoka nyumbani kuja hospitali apate matibabu, lakini anakuja hospitali kuja kufuata kitanda ambacho anakiacha nyumbani, anakikuta hospitali, hapati matibabu.
Hilo ni tatizo ni kubwa sana na linatuathiri, na kweli leo matatizo yanatukabili na tunaomba ufumbuzi yatolewe kwa sababu wananchi wanaathirika.
Tatizo lenyewe kubwa kwamba Kilwa hela zinatafunwa tu. Hela, kuna mraba wa gesi unapatikana, kuna vyanzo vya mapato hapa, kuna ushuru wa ufuta, vitu chungu mzima, lakini usimamizi ni duni, ndio maana tunakosa umeme.
Baada ya tatizo hili la umeme kwamba huduma kule mochwari imekuwa sio mzuri.
Kamati ya halmashauri wilaya hiyo ikiongozwa na mwenyekiti wake ambaye pia ni mkuu wa wilaya Christopher Ngubiagai ilifika hospitalini hapo baada ya kupokea taarifa nchi na kupata taarifa, huku kaimu mganga mfawidhi Mketo kikiri kuwepo kwa hali hiyo inayokwamisha huduma.
Kwa kweli tatizo la umeme, baada ya kutembelea na kuona hali halisi hospitali yangu wilaya ya Kilwa, hospitali ya Kinyonga, nina majonzi sana. Kwa kweli sio kitu sahihi kabisa katika taasisi ambayo inapokea wagonjwa wa aina mbalimbali, tena katika ngazi ya wilaya, alafu tunakosa umeme.
Ni kweli tuna tatizo la kukosekana kwa umeme tangia asubuhi siku ya leo, na hili limetokana na deni ambalo tunalo.
Baada ya agizo hilo, Channel 10 ilimtafuta mkurugenzi, ndipo ilimpata mwenyekiti wa halmashauri hiyo Abu Mjaka, ambaye alikiri kupata taarifa licha ya kuwepo katika ofisi za halmashauri kila mara na kuahidi kutafuta namna ya kutatua.
Nilipokea jambo hili kwa masikitiko makubwa, kwa sababu mimi niko halmashauri, naingia siku mbili katika kila wiki, nafanya kazi ya halmashauri kila siku. Katika siku zote sikujua kama halmashauri yangu ina deni kubwa na TANESCO kufikia hii milioni 25.
Kutoka Dar es Salaam, Saidi Kilumanga, Channel 10.
Pamoja na